Nini maana ya hasad? Hasad ni kutamani neema iliyopo kwa mwenzako imuondokee. Ukiona ndugu yangu katika imani, huu moyo wako huu, mwenzako Allah jalla fi ula amepewa neema na Allah subhanahu wa ta'ala, mathalan ana kazi nzuri, mathalan ana mke mzuri, mathalan ana biashara nzuri, ikawa wewe unatamani biashara yake isambaratike, ikawa wewe unatamani yeye na mke wake waachane, ikawa wewe unatamani afutwe mahala anapofanya kazi, basi tambua ndani ya moyo wako kuna kitu kinaitwa hasad. Na leo tunahusidiana mpaka kwenye majumba yetu haya, kwenye family watu wanahusudiana, wengine wanahusudu bila hata ya kujua. Mfano, mke wako amevaa vizuri. Baada ya kuvaa mke wako vizuri, ukaanza kumwambia mke wangu, leo umependeza sana, tayari ushamfanyia hasad. Naam, nisikilize vizuri shekhe, ushamfanyia hasad. Mwenzako ameanza kufanya mwili, anaanza kunawiri vijishavu vya toka toka, waanza kumwambia do, siku hizi naona mambo sio mabaya, mambo yamenyooka. Hasad. Ili isiwe hasad, wakati mke wako kavaa vizuri, kajikwatua, amenyooka, mtoto kasimama kama ngamia, mwambie mashallah, leo mke wangu uko very very smart. Hujamfanyia hasad. Ukimwona ndugu yako kanenepa, ndugu yako kafanya mwili, mwambie mashallah, wakati huu ndugu yangu naona mambo mazuri, umefanya mwili. Hujamfanyia hasad. Lakini wewe ukimuona tu, ni wewe, ni mimi, kwani kuna nini? Mambo sio mabaya, hiyo tayari ni hasad. Waweza kushangaa biashara unayoifanya, baada ya pale ile biashara inaanza kudrop, inarudi chini. Waanza kujiuliza, nimerogwa? Mbona nilipiga hatua 10 mbele, sasa narudi hatua 20 nyuma? Kumbe yule aliyekuona akakusifia bila kusema masha Allah, amekufanyia hasadi aliyekuwa maskini, hajui kama akamfanyia mwenzake hasadi. Kwa hiyo ndani ya siku 10 hizi, hasa hasa katika siku ambayo ni ya Arafa, mimi na wewe tunatakiwa nyoyo zetu, kama kuna maradhi ya hasad, kama kuna maradhi ya chuki na umeshindwa kuyatoa, muombe Allah, mlilie Allah, maradhi haya ayaondoe katika moyo wako. Kwa sababu gani? Maradhi haya ni mabaya. Hata yastakima ala amri rabbi, muombe Mola wako mpaka uweze kusimama katika njia ya sawa ya Mola wako.